Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Bwana, Bwana,
Ni wewe Mesia.
hata wanyama wanakutukuza. Ni wewe mtakatifu, wanasema wastahili sifa. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza.
Bwana,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Bwana,
Ni wewe Mesia.
viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe mtakatifu, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza.
Bwana,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Bwana,
Ni wewe Mesia.
viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Aya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nakushukuru Mtakatifu Shemali penye kuinuka. Yesu, acha nikurudishie sifa na utukufu kwa maana unastahili. Acha nikurudishie sifa na utukufu kwa maana ndivyo ulivyo Jehova. Yesu, tuseme nini mbele zako kimbilio letu? Acha tukurudishie sifa na utukufu kwa maana unatupenda, unatujali mfalme wetu.
Hakika unastahili Bwana kuinuliwa muda na sana mwanadamu.
Bwana Yesu, tuseme nini mbele zako?
Maana tunapoona ndege angani wanakusifu na kuliabudu jina lako Bwana.
Tuseme nini mbele zako mfalme wa amani? Bwana Yesu, tuseme nini mbele zako?
Hata samaki kwenye vilindi vya maji wanajirusharusha kutolea sifa Baba.
Kwa ulinzi wako Bwana Yesu, ulitulinda kuanzia usiku wa leo hadi kufika mida hii mfalme wetu, lakini Mungu ulikuwa pamoja nasi.
Upepo uvuma Baba yangu, hata vidudu angani hurukaruka.
Bwana Yesu, pepo nyingi zilipita usiku wa leo, lakini Mungu wetu ulitupigania, ulikuwa nasi Jehova.
Hakika Bwana, mwanadamu ni nani hata kutolea sifa takatifu? Hata ukubali kuonekana mchana wa leo, hata ukubali kuonekana katika mkutano mzima, hata utawale Baba yangu, kubali kushuka na kutawala wewe.
Bwana Yesu, tuseme nini mbele zako? Acha tukurudishie sifa na utukufu kwa maana unastahili. Acha tukurudishie sifa na utukufu kwa maana unatupenda, unatujali Jehova. Bwana Yesu, tuangalie Jehova mfalme wa amani.
Ulisema ya kwamba tukuite na utaitika.
Kuna wengi walitamani kuona mida kama hii, lakini hawakuipata kuiona kwa sababu ya vifo, kwa sababu ya shida za familia, kwa sababu ya vifo mbalimbali, mfalme wa amani.
Hata jemedari ushuke sasa, hata baraza kuu la mbinguni lishuke mahali hapa, lipate kutawala mkutano mzima. Utukufu wako umuleke Bwana, hata nuru yako imuleke kwa kila mmoja, waone nuru yako jemedari.
Lakini kwa uwezo wako na nguvu zako tumepata kuona wakati kwa asubuhi kama huu. Bwana Yesu, tuseme nini mbele zako?
Hakika kubali kutawala mkutano Yesu Mnazareti.
Yesu, sisi ni wanani kuliko wale ambao wamebadilishwa majina, Mungu wa marehemu?
Baba, nikienda kuteketeza kila aina ya nguvu za giza, kila blokaje Baba, chuki, fitina, mikosi ya wanadamu Baba, kwa jina la Yesu ipate kushindwa, hata peke yako upate kutawala Baba yangu.
Acha tukurudishie sifa na utukufu kwa maana unastahili. Acha tukurudishie sifa na utukufu kwa maana unatupenda, unatujali. Asante Yesu, asante mwenye mtakatifu endelea kubariki ibada hili.
Madistraction Bwana zishindwe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana Yesu, endelea kubariki watu waliotuleta mahali hapa.
Baba, tunahitaji mkono wako unyoshwe sasa kwa mkutano mzima, mkono wako uonekane Bwana.
Bwana Yesu, endelea kubariki.
Hakika wewe ni Mungu mwaminifu usiyeshindwa na lolote. Kristo, kubali kutawala mchana wa leo.
na uonekane katika mkutano wote kupitia damu ya Yesu Kristo. Naomba hivyo, amen.
Tunafuatana hivi katika maombi ya watu watatu. Baba mmoja atakwenda kuomba dhidi ya janga hili la korona ambalo linakwenda kusumbua ulimwengu mzima. Baba ataombea hilo. Wa pili atakuwa mama, atakwenda kukumbuka kanisa nzima la Amerika na nyumbani Kongo. Na watatu atakuwa kijana, ataombea vijana, ina maana watoto wetu wote. Huyo atakuwa ni kijana. Tufuatane kama jinsi nilivyosema, na baada ya hapo tutakwenda na sala ya Bwana. Haya.
Katika jina lako Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunapika asante na shukrani kwa sababu Mungu umekubali, umesema ya kwamba kwa siku ya leo tukutukuze, tukuinue. Basi Mungu, nasi tumesema asante na shukrani kwa sababu wewe ni Mungu wetu na sisi ni wana wako. Basi Mungu, tunaleta mahitaji mbele zako katika asubuhi ya leo, kwa sababu sisi ni wadhaifu, ni wanyonge wa mili na nafsi na roho. Tunaenda kuinua, tunaenda kuleta hii magonjwa ya korona mikononi mwako. Ninajua ya kwamba yote uliyoyasema itakayotendeka imetimia kwa siku ya leo. Basi Mungu, ninaomba ya kwamba nenda kuvunja ile mipango ya ibilisi, nenda kuvuruga yale magonjwa ya kila aina, nenda kuvuruga magonjwa isiyojulikana, nenda kuvuruga magonjwa inayoyauzi wanadamu, nenda kuvunja yale magonjwa inayoenda kuharibu nafsi za wana wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kuondoa ile nguvu za ibilisi, tunavunja zile nguvu, tunavunja misingi, tunaenda kubomoa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa tunaamuru itoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaamuru magonjwa yaondoke. Tunataka Roho Mtakatifu atawale wana wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, tunajua ya kwamba wewe ulisema ya kwamba mniombapo nami niko pamoja nanyi. Basi Mungu, tunajua kwamba uko mbali nasi, uko katikati yetu na tuona na unatusikia. Basi siwe wingi wa makosa, lakini uwe wingi wa rehema na neema yako Bwana. Uendelee kutuongoza katika mchana wa leo na magonjwa yote uweze kupona, tukiomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba, tuko mbele zako mchana huu na mida kama na hii. Tunakualika Papa ukatawale wana wako. Tunakuita Papa ukatawale mkutano wa leo Baba. O Mungu wetu. Tunakuita Yesu ukaonekane kwa ajili ya kanisa lako Mfalme. Ukatawale kanisa lako Baba. Acha Roho wako Mtakatifu akaseme na kanisa lako. Acha Roho Mtakatifu akaseme na watumishi wako. Acha Roho Mtakatifu akaseme na wateule wako kupitia jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Ukatawala dunia mzima Baba, si mahali hapa tu, bali ni dunia mzima, kanisa zote za Marekani, kanisa zote za Afrika, kanisa zote za Ulaya, Kanada, Australia, Uingereza, ukazitawala Yesu. Roho Mtakatifu akanene na wana wako, watumikishe mapenzi yako, si mapenzi ya Ibilisi. Wakaendesha kanisa lako kwa ajili ya mipango yako, wakapingana na mipango ya kuzimu, wakapingana na mipango ya Freemasoni, wakapingana na mipango ya nguvu za giza. Ewe Yesu, acha Roho Mtakatifu akanene na wana wako Mungu. Baba, acha Roho Mtakatifu akaseme na wana wako popote waendapo, watumishi wako useme nao kama jinsi unavyotaka, popote watembeapo, waendapo makazini, warudiapo, walalapo, waamkapo, Roho Mtakatifu akaseme nao, ukawaambia mipango yako na lengo lako Mungu. Ulisema umeleta watu Marekani kwa ajili ya kutangaza injili yako Mungu. Hata injili yako Baba sasa ikaenee dunia nzima, hata injili yako ikaonekane Mungu wa Isaka na Yakobo. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwingi wa yote. Ninaamini utaenda kutenda yote Bwana kupitia wewe uliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Bwana wa majeshi.
Kijana.
Onekana.
Jehova Shalom, uishie mahali pa kuinuka, Mungu wa zamani zote, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Tunakutukuza na kukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unayetujali na unaendelea kutufikiria. Tunasema ni asante Mungu wetu. Tazama siku ile ya jana Bwana, hatukujua tula namna gani, hatukujua ni vita vya namna gani tumepitia navyo kwa siku ile ya jana, lakini kwa neema yako tulipata kuiona mapambazuko ya siku ya leo, na kwa upendo wako Bwana tuliweza kuona tena mwanga wa siku ya leo na kwa muda kama na huu. Bwana tunasema ni asante, ushukuriwe, uabudiwe, unyenyekewe, usujudiwe Bwana na kupewa sifa zote za tukufu. Acha Bwana tukuimbie, acha Bwana tukusujudie, acha Bwana tukuinue, kwa sababu ndivyo ulivyo. Matendo yako Bwana yapita fahamu zetu. Mungu wewe ni wa ajabu sana. Basi Bwana, kama kuna jambo la namna yote ambayo inaweza kazuia Bwana Roho yako Mtakatifu kuitenda kazi ndani yetu, tunaomba Papa utuhurumie, utusamee na kuyasafisha yote kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, na kutuacha kuwa huru kabisa, ili Roho yako Mtakatifu aitende kazi yake ndani ya mioyo ya wana wako. Roho yako Mtakatifu aitende kazi yako ndani ya vijana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wetu, tazama vijana wako wanavyohangaika, vijana wako wanavyotangatanga Papa na dunia, vijana wako walivyonyakuliwa Bwana na yule mwovu. Yule mwovu anawanyakua Papa kwa sababu amejua tayari nguvu zako, anajua tayari Papa utamu ulioko ndani yako, hivyo anawanyakua watu wako ili kuwapoteza kabisa maarifa, wasipate kukujua, wasipate kukutukuza, wasipate kukuinua, ili mwisho wa siku waikose ile mbingu uliyoandaa kwa ajili yao. Jehova Shalom Mshiach Kuruka, tunaweza wote katika wewe ututiaye nguvu. Tiririka Bwana ndani ya mioyo ya vijana wako. Tiririka Bwana ndani ya mioyo ya vijana wako ambao wamekuasi, wanakwenda kinyume na sheria zako. Familia zetu Papa, upendo wako utamalaki ndani ya mioyo yetu. Tuumbie Bwana moyo wa sifa, tukutukuze Jehova. Mioyo yetu imetangatanga, mioyo yetu imechoka Papa na dunia hii. Bila msaada wako hatuwezi jambo lolote, kwa sababu peke yako ukasema ya kwamba bila wewe hakuna jambo lolote tuwezalo kulifanya. Bwana, dunia hii mikononi mwako, tusaidie Papa, tuwezeshe, kwa sababu kama mitume na manabii walianza na wewe na kumaliza na wewe, ni kwa sababu ulikuwa pamoja nao na kuwatia nguvu. Kama wana wa Israeli Bwana walianza safari yao salama na kufika salama, ni kwa sababu Bwana walitembea pamoja na wewe, ulionekana Bwana pamoja nao, uliwalinda katika shida zao zote, ulionekana katika mahitaji yote. Ndio vile vile Bwana tunakuomba vijana wako pia Bwana, ukasema vijana wako ndio wenye nguvu. Tusaidie Papa, tamalaki na maisha ya wana wako, tamalaki Bwana wana wako tunakulilia. Wengi wetu tumepotea Papa, familia zetu zinahangaika, familia zetu zinahangaika Papa, tunaomba msaada wako. Tumbie upendo Papa, tumbie moyo wa upendo, tupendane. Ukakuuliza mwalimu, ni amri ipi iliyo kuu zaidi ya amri zote? Ukamwambia ni upendo Bwana wetu. Tumbie moyo wa upendo Bwana wetu, tupendane sisi kwa sisi kama vile na wewe unavyotupenda Bwana. Tunakutukuza, tunakuabudu, maana wewe ni Mungu pekee tuliyokuwa naye. Wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye kila jambo katika maisha yetu. Tunaamini, hatuna shaka, hatuna wasiwasi, hatuna hofu ya namna yote, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ulisema na ukatimiza Papa. Tunakushukuru kwa neema yako, kwa kuweza kumwaga damu yako kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa kupata nafasi nyingine tena Bwana kuweza kutukuza na kusanyika kama na hivi Bwana. Ushukuriwe, uabudiwe. Acha injili yako Bwana ipenye mahali popote. Acha injili yako Bwana ipenye ndani ya mioyo ya vijana wetu, ili Bwana uweze kubadilika, ili Bwana uweze kuja katika nyumba yako. Tukasema nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Tusaidie Papa, mikononi mwako tunaiweka roho za vijana wetu. Utusaidie, utuwezeshe na kututia nguvu, nasi tutakuwa salama. Ni kupitia jina la mwana wa Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu, tunakuomba tukiamini. Amen.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen. Tuketi. Tuketi. Karibisha mkutano.
Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Bwana tumuchaola na nganjimba mama. Bwana ahimidiwe. Bwana ashukuriwe. Cha kwanza napenda niseme hili. Watoto tuwashike watoto. Papa Ronge. Hapana kila saa umangola nola na watu. Oh, kapani yola nola watu kila saa. Tobe tubosi tuliano twaungu ila yetwetelwe Eli Ikambula mwana ombe abachangiwe. Cha pili ni kwamba ni wakati wa kupokea wageni, na leo ni siku kuu ambayo katika kanisa letu tumezaa, tumesema tumezaa, kwa sababu tusione kwamba walikwenda Marekani hakuwezi kuzaliwa watu wengine. Tunazaa. Mtu amezaliwa kimwili na kiroho. Bwana asifiwe. Leo tumezaa kiroho, na wakati tunapozaa kiroho ni sharti tufurahi katika Bwana. Bwana asifiwe. Tuna wageni wengi. Yeyote asiye mwana Cleveland wa Free Methodist awe wima, asimame. Yeyote ndoso ushile mtu wa kanisa la Methodist la Cleveland ula ushieke aimane tucha anye bageni. Wageni, napenda niseme wageni, sijui kama mnanielewa. Wageni wote wenye kutoka Kentucky, wenye kutoka sehemu fulani, makanisa nyingine jirani, Akron. Unaweza kuwa Akron huku Methodist, lakini hapa wewe ni mgeni, si ndivyo? Sawa. Nadhani leo tuna wageni wengi, na hao wageni tutafanya tofauti. Mketi chini sasa wageni, na sisi tusimame wenyeji sasa. Wenyeji tusimame tuwapokee. Ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu, tukinyongonyea sana twajua yu peke yetu. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho, tukivumilia hata ukoma wa mashindano, mbinguni tutawaona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuwote umoja kwea milele tutapokaa nyumbani mwa Baba. Milele milele tutapokaa nyumbani mwa Baba ye. Milele milele tutapokaa nyumbani mwa Baba yetu. Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Milele tutapokaa si nyumbani mwa mtu, nyumbani mwa baba yetu. Bwana asifiwe. Watu kutoka Akron, watu kutoka Kentucky, watu kutoka sehemu yoyote ile, watakapokusanyika watakuwa nyumbani mwa baba yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mmejisikia shauku ya kuja nyumbani mwa baba yenu, na sisi watu tuwapokee kama wenzetu katika safari ya kwenda mbingu. Bwana asifiwe. Tutahesabu kama kawaida yetu, 1 2 3, 1 2 3, na mwisho tunapiga makofi ya kuwapokea katika Yesu Kristo. Amen. 1 2 3. Karibu kwa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1 2 3. Jambo wa ndugu, na Mungu amewabariki pamoja nasi katika jina la Yesu. 1 2 3. Mjisikie huru ili tupate kulisikia neno kutoka wapi? Huko Kentucky. Kentucky ndio kutatoka neno ambalo litalulisha leo. Na geuka hapa, tuna mtu ambaye amesimama kiongozi wa Wakongomani.
Amepata shauku ya kuja kushiriki pamoja nasi. Biblia inasema hivi, mwenye heshima apewe heshima yake. Sio mimi, ndio Biblia. Papa, simama tukaribishe binafsi. Jisikie huru ili ushiriki pamoja na watakatifu wa Mungu. Naomba ukimya tafadhali. Ninaomba ukimya kabisa. Narudilia kusema hivi, sehemu yote mwanadamu ni tofauti na nyama. Mwanadamu ni tofauti na nyama. Biblia inafunza mambo mengi. Wakati nyama wanapoishi hawana kiongozi, nyama hawana kiongozi, lakini watu wanapoishi wanatafuta kiongozi, na kiongozi ni sherti aongoze watu ili waishi kwa amani na usalama. Kiongozi kikuu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anastahili apewe heshima na utukufu ili tusikie kile ambacho atanena kwetu. Na Mungu atubariki. Amen.
Acha nikumbushe kitu kimoja. Yeyote ambaye atakuwa na haja kujisaidia, vyoo viko hapo chini hapo. Ukitaka kwenda chooni mwanamke, pale kuna mtu ambaye anasimama pale, atakuongoza sehemu unapaswa kwenda, na kama ni mwanaume, yeye yule atakuongoza sehemu ambayo unahitajika kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kufuatana hivi. Kwaya tutafuatana hivi. Kwaya yote mzima inaanza, baadaye grupu inatupa wimbo. Kwaya mzima wimbo moja, grupe wimbo moja. Karibu. Tuwe haraka kama maaskari.